Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya Mwangaza Digital, leo tuko katika siku maalum kabisa ambayo wamisionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu Tanzania wanazindua juma rasmi, juma la damu, ambalo kikanda ya Dodoma mwaka huu linafanyika katika parokia ya Mtakatifu Gaspari Makole. Hapa niko na mwenyekiti wa kanda ya Dodoma, Padre Reginald Mroso, misionari huyu wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Yeye atatujuza japo kwa ufupi kuhusiana na mwaka huu, wiki ya damu imebeba ujumbe gani na wamisionari wamekusudia nini na kwa nini mwaka huu katika parokia hii ya Mtakatifu Gaspari Makole. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa uzinduzi huu wa siku hii muhimu kabisa katika kanda hii ya Dodoma.
Asante sana na hongera sifa kwa ushiriki wako.
Asante sana baba, watu wangependa kufahamu na kujua nini hasa leo kimejiri hapa katika viwanja hivi na katika kanisa hili la parokia Mtakatifu Gaspari Makole.
Asante mtangazaji. Sisi kadiri ya tasawufi yetu ya damu takatifu ya Yesu kuna alama kuu nne ambazo zinatufanya au kumfanya mwanadamu takatifu au mwanadamu takatifu. Katika tasawufi yetu tunaadhimisha agano, tunaadhimisha msalaba, tunaadhimisha kikombe na upatanisho. Kwa hiyo katika maadhimisho haya kila mwaka tunachagua alama mojawapo au dhana mojawapo katika hizo. Katika mzunguko wetu tulipoanza mzunguko wa kwanza tulitafakari kuhusu agano, maana ya agano letu na Mungu, agano katika agano la maana ya agano katika agano la kale na katika agano jipya na namna ya kuishi agano hilo. Mwaka uliofuata tukatafakari kuhusu fumbo la msalaba na wokovu wake, msalaba alama ya wokovu wetu. Tukaongea mambo mengi na tukafundishana ile thamani ya msalaba. Mwaka huu tunaadhimisha fumbo la tendo la dhana ya kikombe, kikombe ambacho cha wokovu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia na kutuambia kunyweni mpate uzima wa milele kutumia kikombe hicho. Na mwakani tutaadhimisha dhana ya upatanisho. Kwa hiyo tunajikumbusha kwamba sisi anayeishi tasawufi ya damu takatifu ya Yesu anatakiwa aishi alama hizo kuu nne: awe mtu wa agano, awe mtu wa msalaba, awe mtu wa kikombe na awe mtu wa upatanisho. Ndio tunachoadhimisha katika tasawufi yetu ya damu takatifu ya Yesu.
Na kama ambavyo umesema, labda katika majuma ya miaka iliyopita mlikuwa mkifanya wapi semina hii na kwa nini mwaka huu mahali hapa?
Mara mbili mfululizo, mwaka uliopita na mwaka jana, tulifanyia parokia ya Bikira Maria wa Damu Azizi Kisasa, lakini mwaka huu tukaona pia tuhame tuje tufanyie katika parokia hii ya Mtakatifu Gaspari Makole, na hili ni mpango uliokubaliwa kikanda, na namshukuru Baba Paroko nilipofika kumjuza kuhusu uwepo hapa wa juma hili akatukaribisha kwa mikono miwili, na leo tumefanya uzinduzi rasmi wa wiki la damu takatifu ya Yesu.
Baba, umesema leo ni siku ya uzinduzi rasmi wa juma hili la Damu Takatifu ya Yesu. Labda kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi angependa kujua juma hili la Damu Takatifu ya Yesu litachukua siku ngapi na litahitimishwa lini na litahitimishwaje?
Tumezindua leo tarehe 26 Juni 2023 kwa adhimisho la misa takatifu katika parokia hii, na katika adhimisho hilo muongoza ibada Father Vedasto Provincial wetu alitupa kwa ujumla maana na uhalisia kikombe. Toka katika kikombe tunaweza kunywa maji, tunaweza tukanywa uji, tukapata uhai pale, lakini zaidi katika kanisa anapokunywa kikombe cha agano la milele tunashiriki ule uzima wake Mwenyezi Mungu. Sasa hii semina hii ya kongamano hili linadumu wiki nzima. Tarehe 27 tutapata mada kuhusu kikombe katika agano la kale. Tarehe 28 tutaongea kuhusu kikombe katika agano jipya. Tarehe 29 tutaongea kuhusu kikombe Na uhalisia wa maisha yetu. Baada ya kunywa ule uhai tunaopata, tunaishi namna gani katika maisha yetu. Tarehe 30 tunatoa nafasi ya maswali na kushirikishana na kupeana majibu mbalimbali pale ambapo pengine akikueleweka vizuri, ili tupate ule ufahamu na tukaishi kikombe hiki ambacho tunakipokea, kikombe cha wokovu. Na siku ya tarehe 1 tunahitimisha kwa adhimisho la sadaka takatifu ya misa na kuzindua pia mwezi wa damu takatifu kadiri ya liturujia Kanisa Katoliki inayotuongoza. Kwa hiyo ndio mwongozo wetu uko hivyo.
Asante sana Baba Reginald Mroso, mwenyekiti wa kanda ya Dodoma, kwa mang'amuzi hayo na ufafanuzi mzuri kuhusiana na Juma la Damu na siku hii ya leo. Nikutakie utume mwema baba.
Asante sana ndugu mtangazaji, na naomba pia kwa sababu kuna wafuatiliaji katika YouTube zetu channel hizi digital whatever zilivyo, labda ujaribu kueleza vizuri ili naamini wale wanaofuatilia pia waweze kujiunga na sisi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji wa digital channel yetu ya Mwangaza, huyu alikuwa Baba Reginald Mroso, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, mwenyekiti wa kanda ya Dodoma, akitupa ufafanuzi na mang'amuzi kuhusiana na juma hili la damu, siku hii ya leo jinsi ilivyoanza. Na nikwambie tu uendelee kuwa nasi, uendelee kufuatilia mitandao yetu, hasa Mwangaza Digital itakuwa ikikuletea siku mpaka siku semina na mada mbalimbali ambazo zinatolewa hasa mwaka huu ambapo ujumbe mkuu ni kikombe. Langu jina ni Brother Beno, nikutakie utazamaji mwema. Asante.